Mchome.
Bwana, alhamdulillah.
Matokeo ya dakika 90 ya mtani yamekufurahisha kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90?
Yaani kiukweli alhamdulillahi rabbil alamina. Mimi kama Mtanzania mtakia neema na kheri nchi yangu. Kwa kweli nimefurahi kwa sababu Yanga imeshinda, na Yanga ikishinda ni Tanzania inafurahi. Robo tatu ya Tanzania ni mashabiki wa Yanga, robo tatu. Sasa hiyo robo iliyobaki ndio vilabu vingine, Simba tumegawana hapo, Singida wamechukua wao, Azam. Kwa hiyo kama robo tatu ya Watanzania wamefurahi, mimi nani nikasirike? Kwa hiyo kwa niaba ya Watanzania walioko manyumbani, tutoe tu shukurani kwa wananchi kwa kuendelea kutoa burudani. Yeah.
Mchezaji gani amekuvutia zaidi kutoka Yanga Afrika hii leo?
Unajua wachezaji wa Yanga ukianza kumchagua mmoja mmoja utachoka. Lakini vinara wanaofanya bora always wanajulikana. Kuna Pacome, Pedro Zouzoua, kuna Andy Boyeli, unamuona pale, kuna Azizi Andambwile, kuna Diarra. Unajua watu Diarra wanamsahau sana, lakini ni mtu ambaye anawapa 100% ya ushindi. Unajua forward akafunga, mshambuliaji akafunga, lakini je, safu yako ya ulinzi ndio inakupa ubingwa. Safu yako ya ulinzi ndio inakupa uhakika wa ushindi wa mechi. Kwa hiyo ukiwasifia wakina Pacome ukaacha kumsifia Diarra, Jobu, Baka, wakina Andambwile, unawakosea kwa sababu wale ndio wanaleta timu ipate alama tatu, timu iondoke na ushindi uwanjani. Kiukweli mimi wachezaji wa Yanga wanacheza kitimu, nawapongeza wote, wanafanya vizuri.
Mchome, kwa raha hizi kutoka Yanga, kwani usihamie tu Yanga mazima?
Hiyo hapo ndo ugumu. Yaani mimi bana, mimi tuache masiala. Yaani nishajilazimisha nikashindwa. Mimi ni Simba mamango.
Mbona uwasupport kwenye mechi zao?
Kuja? Mimi shida sio nashindwa kuja. Mimi nataka nikae na watu ambao tunajadili biashara. Maana na biashara yangu namshaurisha na nishauri. Sasa unakaa na mtu kaja kisungula, mtajadili nini? Wewe sikiliza, hadi kafu anatupiga faini. Ina maana wale mashabiki ni wehu.
Unaitabiria mema Yanga kwenye michuano hii ya kimataifa?
Yanga, unajua Yanga kama mashabiki watatulia wakabaki kwenye nafasi zao. Unajua shida ya Yanga, mashabiki wanataka kuwa wachambuzi, wachambuzi wanataka kuwa washabiki. Wanabadilishana. Sasa hichi kitu kinawachanganya. Yaani shabiki ungebaki kuwa shabiki, ukashabikia timu, Yanga ina raha sana. Yaani hii raha naitamani ingekuwepo Simba. Unaenda ugenini unamtia mtu chuma tatu. Sio, unanielewa? Unakuja home unamtia mtu chuma mbili, alafu una clean sheet. Watu wa Msimbazi, hii nchi ingekuwaje?
Hebu neno lako kwa hawa mashabiki ambao wameanza kumnyoshea kidole Romain Folz kwamba hastahili kuendelea kusimama kwenye benchi la ufundi la Yanga.
Mashabiki, unajua tatizo, mashabiki wengi wa Yanga sio wazoefu wa hii michuano. Lakini sisi Simba tunaelewa kwamba hii mechi za Kiafrika zinachezwaje. Unajua hawa Wiliete walivyokuja leo walibadilika. Usitegemei kwamba walivyocheza kwao ndio wangecheza huko. Kwa hiyo kocha anayejua mpira lazima abadili mfumo, kwa sababu tayari mfumo wa kwanza wameukalili. Na unaona kabisa walivyocheza leo Wiliete sio kama walivyocheza kwao. Kwa hiyo kocha lazima aanze na backup, kaanze na viungo watatu wa kabaji. Kiufundi anaipa timu energy, anaipa timu balance. Unaelewa? Lakini kuna watu wanataka pale namba 10 umuone Dumbi anapiga pasi. Unaelewa? Wanataka mtu ageukie huko, amegeukia huko. Lakini sasa hii mechi ni mechi ya kufuzu. Yaani ukipigwa umetoka. Ukishinda unaendelea. Kwa lazima ucheze kwa kimkakati. Hizi ni mechi za kimkakati. Unaona kabisa ameanza viungo watatu pale kati, Muda Andambwile na Duke Abuya kazuia. Kama sasa muda wa magoli umefika, wewe ingia kule, Pacome kaa huku. Sio, unaelewa? Hapa kati akafanya sabu, wakaingia watu, watu wanapiga magoli tu, watu wanashangilia. Unataka nini mwananchi?
Unataka nini?
Mimi kiukweli hii furaha naitamani ya mie Simba, na ni kitu hakiwezekani.
Kwa nini?
Kwa sababu Simba hatuna injinia.
Yanga yupo. Ndio kila kitu.
Yaani iko hivi, tunaikosa furaha Simba kwa sababu Simba hatuna injinia. Tukubaliane, uongozi bora wa Yanga ndio na hapa hii furaha. Mwanangu, ngoja nikwambie, Yanga mwaka jana amebadilisha makocha si mara tatu mfululizo na wameshinda. Unaona huyo Romain Folz anateleza tu kwa sababu wachezaji anao wasabu. Sio vuta picha Simba mpaka acha anatoka Mpanzu anaingia naye. Ataingia Budo Mutale. Mambo ni magumu, ataingia Babu Neo Maema. Unaelewa?
Babu, mbona mapema?
Mchezaji ana 30 ya kimpira kidunia, ana 35, ana 40.
Huyo Neo Maema?
Maema kidunia.
Acha kimpira, kuna miaka miwili.
Mchome.
Kimpira watu wanatoa sana, wana minus sana umri wao.
Shida umri, shida kuonyesha alichonacho kwenye miguu yake.
Nisikilize, mpira una umri. Na ndio maana mchezaji wa miaka 18 thamani yake sokoni ni tofauti wa mchezaji wa miaka 30 thamani. Unaangalia huyu Kouma, unaambiwa kanuliwa dola 200,000. Dola laki hiyo ni B4 kasoro hiyo. Watu wametoa.
Yanga.
Hiyo hatari, lakini hizo hesabu unazielewa. Kwa hiyo uwekezaji, wachezaji wazuri ndio unampa uwanja mpana kocha.